Katibu Tawala wa Mkoa wa Dar es Salaam Abdul Mhite amewataka watendaji wa mkoa huo kuongeza juhudi katika ukusanyaji wa mapato, hatua itakayosaidia kutatua changamoto za wananchi na hivyo kufikia malengo yaliyokusudiwa. Mhite ametoa maelekezo hayo wakati wa kikao kazi na watumishi wa idara mbalimbali ndani ya mkoa huo juu ya masuala kadhaa ikiwemo ukusanyaji wa mapato katika ngazi ya wilaya hadi mkoa.
Ukusanyaji wa mapato ni jukumu letu la msingi kabisa, kwa sababu uwepo wa mapato ndio unaofanya tuwe na nguvu ya kuhudumia wananchi. Kwa hiyo ningependa kuchukua fursa hii kuwasisitiza na kuwaomba tena kwamba juhudi ambazo zimefanyika kwenye ukusanyaji wa mapato katika siku za nyuma ziendelee sasa na hata baadaye. Tuweke nia ya kuweka nguvu zetu katika ukusanyaji wa mapato ili kuhakikisha tunafikia malengo ya ukusanyaji wa mapato ili tuwe na nguvu ya kuwahudumia wananchi wetu vizuri zaidi. Kuna changamoto kadhaa ambazo zimejitokeza kwenye ukusanyaji wa mapato. Kama ambavyo tumejadili hapa, hizi changamoto zitakwenda kufanyiwa kazi ili hatimaye tuweze kufikia malengo yaliyokusudiwa, na hasa yale masuala ya ukusanyaji wa mapato ambayo yanakwenda serikali kuu na yale ambayo yanabaki kwenye halmashauri. Nafikiri haya ni ya kufanyia kazi kiutendaji zaidi ndani ya serikali ili hatimaye haya mambo yakae vizuri na mapato yetu yaweze kwenda mahali yanapotakiwa kwa wakati unaotakiwa. Wananchi wetu wana matumaini makubwa na uongozi wetu. Sisi tuliokusanyika hapa kama viongozi, sisi ndio tunaopima utendaji wao, ndio tunawasimamia kila siku, ndio tunawaongoza katika mambo mbalimbali, lakini pia tunawajibika kuangalia haki zao. Mbali na kulipa haki zao, lakini pia kuna kuangalia haki zao zile za kiutumishi. Mbali na malipo, ni jinsi ya kuwapima kwenye utendaji kazi. Siku hizi kuna mfumo maarufu unapewa jina la PEPMIS. PEPMIS wanaojaza ni sisi viongozi. Tusipofanya kuwajazia wale watumishi wetu, basi hawatopata zile haki zao mwisho wa mwaka, na pengine atachelewesha hata upandaji wao vyeo. Kwa ninaomba, ninawasihi na kuwaombeni sana mkazingatie sana ujazaji wa zile fomu kwa watumishi mbalimbali ili haki zao mwisho wa mwaka ziweze kupatikana. Kama vile ambavyo wewe ungehitaji fomu yako ijaziwe, ndivyo wale waliko chini yako ungehitaji pia fomu, wangehitaji pia na wao fomu zao zijazwe vizuri kwenye mfumo wa PEPMIS ili hatimaye kila mmoja apate haki yake. Na wasisitiza sana hili jambo kwa sababu mwisho wa mwaka huwa linaleta vurugu kidogo, lakini sasa hivi ndio tunaanza. Kwa hiyo tunakwenda taratibu mpaka kufika mwisho wa mwaka kila mtumishi apate haki yake.
Pamoja na mambo mengine, amewataka watendaji kuendelea kutoa elimu na hamasa kwa wananchi kujitokeza kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ifikapo Oktoba mwaka huu.
Mwisho, sio kwa umuhimu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu, na mwezi wa 10 tunakwenda kwenye upigaji wa kura. Wiki chache zijazo tunaingia kwenye kampeni na hatimaye kwenye upigaji wa kura. Katika rekodi mbalimbali nilizoziona hapa, kulikuwa na kazi ya kuhamasisha watu kujiandikisha kupiga kura, kitu ambacho tayari kimefanyika vizuri na wamepatikana wapiga kura. Kilichobaki ni kuona wapiga kura wanapiga kura. Wapiga kura ambao tumewahamasisha wakajiandikisha kupiga kura wanapiga kura. Kwa hivyo nitumia nafasi hii, kama ambavyo tulifanya hamasa ya watu kwenda kujiandikisha, vivyo hivyo tufanye kuwafanya waliojiandikisha kupiga kura wakapige kura. Usipokuwa na wapiga kura, uchaguzi wetu hautapendeza. Kwa hiyo ningependa kusisitiza sana watu wengi zaidi wajitokeze kwa umoja wao kwenda kufanya uchaguzi huu uwe mzuri sana. Nitaka kusisitiza hili kwa mara ya mwisho, na kama ndiyo kauli yangu ya mwisho kwenye kikao hiki.
Naye mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Elihuruma Mabelya Amesema wamejipanga vyema kuhakikisha maelekezo yaliyotolewa yanafanyiwa kazi kwa ustawi wa maendeleo ya wananchi.
Tunaendelea kutekeleza maelekezo ya ofisi yako, lakini tunaendelea kutekeleza maelekezo ya serikali kwa maana ya Mheshimiwa Rais. Na kwa mwaka huu wa fedha kwa kila halmashauri tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba tunafikia malengo na tunavuka. Kwa maana ya ukusanyaji wa mapato, utendaji wetu wa kazi katika halmashauri zetu. Lakini kikubwa na cha kipekee katika hilo ni katika kuhudumia wananchi, kutatua kero na changamoto ambazo zinawakabili wananchi. Tunafahamu kwamba ndio jukumu letu la msingi. Kwa hiyo tukuahidi Mheshimiwa Katibu Tawala kwamba tutakwenda kuhudumia wananchi, tutakwenda kupunguza kero ama kuziondoa kabisa, na ili mwisho wa siku halmashauri zako na mkoa wako uwe salama. Kero mbalimbali, lakini ushauri na mapendekezo ambayo yametolewa kwenye kikao chako Mheshimiwa Katibu Tawala tumeyachukua kwa maana ya kwenda kuyafanyia kazi. Tunajua hatujapata deadline ya utekelezaji, lakini kwa sababu nature ya kikao hiki ni kila robo, tunaamini robo ijayo tutaleta majibu ya utekelezaji wa yote ambayo yameshauriwa, yote ambayo yameelekezwa na maazimio ya kikao hiki. Nikushukuru sana sana Mheshimiwa Katibu Tawala kwa kutupa heshima sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuweza kufanya kikao katika ukumbi huu. Na mwisho lakini si kwa umuhimu, kwa sababu mko eneo hili, nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Katibu Tawala wetu wa wilaya kwa kuendelea kutucoordinate vizuri sisi watumishi ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini kumshukuru pia mkuu wetu wa wilaya kwa coordination na usimamizi mzuri ambao anaendelea katika kuhakikisha tunafikia malengo ya halmashauri, wilaya na hatimaye mkoa.